Na pesa kwa simu yako. Tunaelewana bana? Mimi nimefika hapa Malindi mara nyingi. Leo hapa mnaondoka na pesa milioni 124. Hapa hapa kwa masaa machache, in another few minutes. Nyinyi mnanielewa? Ndio muweze kufanya biashara, muweze kujisimamia, muweze kujipanga, ndio kwa pamoja tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Mchango wa kila mtu ni wa muhimu katika kubadilisha Kenya. Na ndio sababu nawauliza vijana wa Kenya, siasa imebadilika. Siasa ya zamani ya ukabila na chuki na migawanyiko na ubaguzi, tumesema hiyo siasa tuiwachilie mbali, sote tuungane. Na ndio nilisema wakati tunapanga vijana watakaoshiriki katika mpango huu wa NYOTA, hakuna mtu ataulizwa kabila lako ni gani, wewe ni wa chama gani, wewe ni wa dini gani. Sote tumekuja hapa kwa sababu wewe ni kijana wa taifa la Kenya. Vile vile nilisema ya kwamba saa zingine tunasema ni mradi wa vijana, lakini kule ndani inapangwa wazee. Tukasema katika huu mradi wa NYOTA, kijana wa umri kati ya miaka 18 na 29 ndio watakuwa katika mpango huu. Kwa sababu saa zingine unakuta mtu wa miaka 40 anasimama hapo anasema mimi ni kijana. Ni kweli ama si kweli? Nikasema vile vile saa zingine kuna vijana wengi wanabaguliwa. Anaambiwa wewe hujapita form 4, wewe hukupita vizuri, wewe huna elimu ya kutosha, wewe ulikwama standard 7, wewe ulikwama form 2, wewe ulikwama mahali gani? Na mtu haulizi wewe ulikwama standard 7 kwa sababu gani? Kwa sababu kuna sababu nyingi, sio kwa mapenzi ya yule ambaye hajafika form 4 kutofika form 4. Pengine alizuiwa na mambo mengi. Ni kweli ama si kweli? Tukasema hata na wao ambao hawajafika form 4 ama walifika form 4 hawakusonga mbele, hata pengine walipita mtihani lakini hawakwenda mbele. Kuna mwingine alifika standard 7 kwa mambo hapa na pale hakusonga mbele. Pia huyo ni kijana wa taifa letu la Kenya, na lazima serikali ya Kenya tumtafute, tumshughulikie na tumpange vile mmeketi hapa katika siku ya leo. Vijana hoye, mnanielewa? Kwa sababu tulisema hatutaki ubaguzi, na tukisema hatutaki ubaguzi ni kwamba hata yule ambaye hajasoma kupita form 4 tusimbague, pia na yeye hawe na mpango ya vile anaweza kushughulikiwa, kwa sababu wengi wako na hekima ya kufanya biashara, ya kujiendeleza, wanahitaji kuinuliwa, kushikwa mkono ndio waweze kusonga mbele. And that is why we are here today. Vijana, mnanielewa? La tatu, tulisema saa zingine miradi kama hii ikifika, ni vijana hapa mjini ndio wako na network. Hawa vijana wa mjini peke yao ndio wanapata nafasi hiyo. Tukasema ili hii mradi iwe ama iambatane na mpango wa bottom up, tupeleke hii mradi kwa kila ward. Hata kama ward yenu ni Adu ile ya kona kule, pia vijana wa Adu wafike hapa. Hata kama ward yenu ni kule kwa mbali, pia na wale waweze kufika wapi? Waweze kufika hapa. Na ndio sababu tukasema we want inclusivity. We want every young person, irrespective of their background, irrespective of the corner of the country, how remote your village is, you must get an opportunity like every other young person in Kenya.
Who live in our cities, who live in our towns, who live in our villages. We must give them equal chance to participate in this program. Na ndio sababu hiyo mimi nafurahi kufika hapa leo Malindi. Tuongee na vijana wa Lamu, wa Tana River, wa Malindi na Kilifi, tukubaliane vile tunaweza kusonga mbele kwa pamoja. Mpango huu wa Nyota itawafikia vijana kama nyinyi na business support ya shilingi 50,000, vijana 123,000. 123,000 vijana kama nyinyi watafikiwa na mradi huu. Kuna vijana wengine 90,000 katika awamu inayofuata ambao watafikiwa na mradi huu. Kuna vijana wengine 600,000 katika awamu itakayofuata ambayo itafikiwa na mradi huu wa Nyota. Kwa ujumla vijana 820,000 watafikiwa na mradi huu wa Nyota. Vijana hoye! Tunaelewana? Tunaelewana my friends? Na ndio sababu mimi nataka niwaeleze muwe makini, kwa sababu siasa imetusumbua miaka nyingi. Siasa inaendeshwa kwa mirengo, kwa ubaguzi, kwa ukabila, kwa mambo ambayo yanatenga Wakenya wengine. Na ndio tumekubaliana safari hii. Mimi nilitoa ahadi. Wengine walikuwa wanasema huyu Ruto anasema uongo. Muko hapa leo ama hamuko? Hii pia ni uongo. Eh? Sijui kama tunaelewana bwana. So mimi nataka niwaeleze, kwa sababu kuna watu hawana maono, hawana mpango, hawana sera, ni vitimbi, ni chuki, ni ukabila, ni ubaguzi. Hiyo ndio trademark yao. Lakini Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu, inshallah tunaibadilisha hatua kwa hatua tukisonga mbele. Tuko na awamu ya pili ambayo program hii itaenda. Nataka nimuulize ndugu yangu Salim Mvurya. Tuko na program ambayo mlielezwa hapa na kijana huyu Fikirini Jacobs. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Malindi kwa kunipa huyu kijana. Ni kijana anafanya bidii kweli kweli. Na nitafundisha maneno kidogo ndio aweze kusonga mbele na hapo. Si ndio? Nataka nimuulize my brother Salim Mvurya akuje hapa atueleze program ambayo inafuata. Kuna program inaitwa